أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. صدق الله العلي العظيم. Tumebakisha zitu ziwili katika kuzungumzia adabu za misikiti, nataka nizimalize leo. Pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuingie katika kuzizungumzia ahkamu za kifikihi za msikiti. Hizi zilikuwa ni adabu, na nikizungumza adabu nazungumza mambo ya heshima, sizungumzi mambo ya haramu na wajibu na nini. Tutakuja kuzungumza baada yake. Yana katika kuzungumza masala ya mwisho katika adabu za msikiti, nilizungumza masala ya biashara. Nikasema kwamba msikitini si adabu kupafanya ni mahala pa mazungumzo ya biashara, si adabu, kwa sababu biashara inayotakikana ifanyike msikitini ni ile biashara peke yake kati ya mwanadamu na nani? Na Mola wake. Ikiwa una mazungumzo yako ya biashara na mwendani wako, mwaweza mkaagana kukutana msikitini, lakini tokani nde ya msikiti mwende mkaketi mahali muzungumze mambo ya kibiashara, mambo ya kuuziana, mambo ya miamalat kwa jumla, yani kazi zozote, si adabu. Na nikasoma hadithi inaotwambia janibu masajidakumul bai'a washira, iepusheni misikiti yenu kuuza na kununua, iepusheni, sifanyeni vitu hizo hapa. Kisha mwisho ikanena walmajanina wasibyan, iepusheni misikiti yenu wandazimu wenu na vijana zenu. Sasa hapa nataka kuja kwenye masala ya vijana kwanza. Niwaambia sisi upande mwingine tuna hadithi inayotuambia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'in, waamrisheni vijana zenu kuswali wakifika miaka 7. Na hapa nataka mfahamu, sio umgoje paka miaka 7 umfundishe kuswali. Haa, iangalieni uzuri ya hadithi. Hadithi yataka akiweza kuanza kufahamu kijana akiwa ni miaka 2, ni miaka 3, anda kumfundisha kuswali, lakini mfundishe kwa khiari yake. Akikwambia sitaki, mwate. Akiwataka kuswali kusujudu tu swala nzima, yeye usujudu tu, mwate. Mwate aziswali vile atakavyo yeye, akiwa kabla hajasikilia miaka 7.
Akifika miaka 7 anda amri. Angalia nimetena muru. Hapa ni marhala ya kutumia nini? Amri sasa. Kabla ya miaka 7 hakuna amri. Na ukifanya utapata makosa. Napenda kuwaambia kuna baadhi yaweza kuwapiga vijana. Kijana ana miaka 4, ana miaka 5, wampija kwa ajili ya kuswali, utapata madhambi. Hujaambiwa kumpiga. Hujapoa ruhusa. Hata akifika miaka 7 hujapoa ruhusa kufanya nini? Kumpiga. Umeambiwa tu tumia oda. Tumia mbinu zako za zozote katika kutoa oda. Tumia muhafizat. Takununulia ice cream, takununulia nini? Chocolate, takununulia kadhaa. Tumia kupiga mpaka ifike miaka ngapi? 10. Akiwa miaka 7 tumia amri. Kabla ya miaka 7 hata amri bado. Msairi tu. Shawahi kuwasomea hadithi mimi hapa inayosema Mtume katika kumuyea kijana ametupa mbinu tatu za kimsingi. Amemgawanya kijana katika stage tatu. Asema sab'un amirun wa sab'un asirun wa sab'un wazirun. Miaka 7 ya kwanza mfalme yeye. Kwa hivyo atoa amri nani? Yeye, si wewe. Hakuna muru hapa. Asema sab'un amirun. Kijana akiwa na miaka 2 3, control nyumba ni nani? Ni yeye. Taka kuliwa kutaliwa, iwe ni adhuhuri, ni alasiri, saa 8 za usiku, yataka kula kutaliwa. Sab'un amirun. Akimaliza 7, akisha kutoka mfalme hakuna tena. Mfalme wewe sasa. Tumebadilisha. Miaka 7 ya kwanza huwa amirun wa anta asirun. Yeye ni mfalume, wewe mateka yake, yani hukupeka namna atakao. Miaka 7 ya pili anta amirun wa huwa asirun. Na ndicho kipindi cha kufundishwa adabu sasa. Kutoka miaka 7 mpaka miaka 10 na ngapi? 14. Hapa ni asiri yeye, ni mateka yeye. Akitoka miaka 14 kutoka 15 sasa mpaka 21 ni wazirun sasa katika dola yako. Ile serikali ya nyumbani miaka 7 yeye wa kwanza ndio mfalme. Miaka 7 ya pili mfalme nani? Wewe. Miaka 7 ya tatu nyote wawili nani? Wewe ni mfalume, yeye ni waziri. Sasa mfalme, kiongozi, rais huzungumza na mawaziri wake lugha gani? Kwa hivyo kipindi kile kijana ashatoka miaka 15 ni kipindi cha kuketi kuzungumza naye. Usifanye yanaofanywa katika miaka 7 ukayafanya katika miaka 15. Unless iwe wewe hukuyafanya wakati wa ana miaka 7, wataka kuyafanya miaka 15. Kijana ambaye amepita miaka 7, akapita miaka 10, mpaka akafika miaka 14, hakukuwa na kazi yoyote kwa wazazi ya kumfundisha kuswali, hakukuwa na muru auladakum biswala, hakukuwa na wadhribu alaihim. Tupo ukitaka kutumia dharbi sasa miaka 15, wewe umekosa mwelekeo katika malezi. Pale hapijwi tena, kwa sababu pale ashakuwa mtu mzima, ana personality yake, ana enzi yake. Sasa tusingie kwenye mada hii. Mtume ametuambia tuwafundishe vijana kuswali, huku atuambia tuwaepushe vijana na nini? Na misikiti yetu. Amesema janibu masajidakumul bai'a washiraa walmajanin wasibyan, waepusheni kwenye misikiti yenu, epushani biashara, si mahali pa kufanya biashara, waepusheni wandazimu, waepusheni na nini? Na vijana. Huku tuambiwa muru auladakum bisalati, wakisikilia nyaka 7 na muwapige wakisikilia nyaka 10. Sasa swala hiyo watafundishwa wapi na hawafai kuingia msikitini? Nafikiri tuko wazi hapa. Ndugu zangu, narudia tena, Katika falsafa ya malezi ya Kiislamu, wazazi na mimi ni mzazi, walimu na mimi mwalimu, katika falsafa muhimu ya kimalezi katika Uislamu ni zitendo, si maneno. Ukiwa kama baba, mfundishe mwano kunena ukweli kupitia wewe unavyozungumza na yeye ukweli. Usimdanganye hata katika mambo madogo madogo ya kipuzi. Usitumie urongo kwa kuogopa kero la kulia. Afadhali alie 1 hour kwa sababu ya ukweli. Ile 1 hour atakaokulia pale akiwa mtoto, utakuja kutolia wewe atakapokuwa mtu mzima miaka. Unajua sisi tuna ile tabia ya kijana ajua weakness pia naye za wazazi. Utumia ile yowe lake la kilio ndio sababu ya ajua udhaifu wako uko hapo, na ikiwa si wewe dhaifu akuyua mahala wewe pakukufinya. Akilia atatingisha hisia za mama, akitingisha hisia za mama wewe utatiwa mkataeni. Ikiwa waweza kupuza kilio cha kijana, lakini kupuza maneno ya nana huwa ngumu. Ama urongo jamani? Queen yule uko pale. Sasa yeye wakati akikuona wewe wakati akilia hubabaika, au akimuona mama wakati akilia hubabaika, akakutia cheni wewe ukamfanyia atakalo. Yeye hujua zitu zile, wanda kuzisoma, kawachiria watu walekanwa lake kaanda kulia. Sasa kile kilio sharti ukijue wewe, saa nyingine ukikubali kiendelee, kiwate kililiwe, bali ni siha. Sasa kuingia kwenye elimu za kisayansi hiyo. Kijana akitolia pia si uzuri, ha? Kwa umezaa kijana hususan katika nyaka za mando mando mpaka miezi 6, mwaka, miaka 2, ukiwa ukiingia nyumbani wanakete kama hakuzaliwa, kuna tatizo, mpeke kwa daktari huyo kijana. Mpeke kwa daktari kwanza. Pili, kuna tatizo akili yake haiko sawa. Tatu, kuna tatizo bongo halidevelop. Anapolia ule kijana, wasema wasomi, hizi si nyanja zetu, hizi si fikihi, wasema ajenga zitu kadhaa katika bongo lake, katika akili yake, katika kufungua masikio yake, katika kufunguka mato yake. Kuna zitu kadhaa za subiri kile kilio. Kuna zitu ndipo kwa kijana alikuwa sizielewi. Nikimuona sana marhamu mzee wangu alipokuwa akiingia nyumbani sana akifanya mambo haya kwa wajukuu wake. Alipokuwa akia nyumbani, pengine kuna ukhti amezaa, kuna kijana mtoto pale kina miezi 4 5, henda huku kirudi huku, akiingia alikipenda sana kuwalizaliza vijana katika kuteza nao, mara kimliza. Kisha akiwaambia, wakati ule alikuwa siyaelewi maneno yale, sema mimi sipendi kumuona kijana ukizee kama malaika msikiti nyumbani. Kinena mzee, sema mimi sipendi kijana kuwa kama malaika, kijana mtoto miaka 2 3 kaingia nyumbani, kama kuna sahaba asema huyo kijana simpendi, si kuna matatizo, usimkubalie kijana kuketi hivyo. Alikiwa sokora yeye paka akipigana nao na mtu mzima na ziemba zake, akiingia mara nyingine akimpiga ngumi hasa kijana akiinuka akireactive, akianza kusokorota. Sema hii ndio humfanya kijana awe nini? Awe very active, na humkuza paka bongo lake na akili yake, huwa dhaki. Turudi kwenye mada. Yeyani kwa matendo. Na madrasa bora ya kuwafundisha vijana kuswali ni wapi? Msikitini. Wayaone yale mambo. Sasa na huku tumeambiwa vijana tusimfanye nini? Tusiwaete msikitini. Kuna nini hapa? Natawaongezea tena tatizo. Ukirudi katika historia utamuona Mtume alikuwa hakatazi vijana kuingia msikitini, bali akifanya mambo hata nyinyi mtaona ajabu kuhusu vijana.
Hadithi imepokewa katika zitabu tofauti tofauti huku na huku, upande wa madhehebu ya Ahli Sunna na nani. Wasema Mtume alikuwa kwenye mimbar siku moja, yuwa khutubu Juma ama khutuba yoyote, sijui ni khutuba gani, lakini uko kwenye mimbar yuwa khutubu msikitini. Mara ameingia Hasan na Hussein ni zitoto, upita wakianguka, wajaribu kurukaruka, watu wamemwona babu yao kule kwenye mimbari na zisamba zao, hupita wakitegana wakianguka. Wasema Mtume akasimamisha khutba, akashuka kwenye mimbar, akaenda hatua mpaka akawaangata, akawaweka kwenye mabega yao, akaya nao mpaka kwenye mimbar, akawatua, akaendelea na khutba. Hiyo riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili imepokewa pia, masahaba wanena, tulikuwa twasali msikitini na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Katika kuswali, sijui ni raka ya pili ya ngapi, Mtume akisujudu hainuki. Manake si masala ya kwamba ngaa amerefusha badala kunena subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi moya, yeye amenena tatu. Mambo yamekuwa marefu mpaka jamaa zimeanza kuwapita fikra, mekufa, mepatikana na yambo, manake kumeziwiwa kwenye sijida kinyaa, yakawatia wasiwasi maswahaba. Baadaye akainuka Mtume, wakamaliza swala. Walipomaliza swala wakamuuliza, ya Rasulullah, mbona ulikuwa una tatizo ama umerefusha sijda? Akasema la, jua hawa wanangu mimi wayukwa wangu wana tabia kingia nyumbani hupiga maondo wakanipanda ile, wakanifanya kama farasi, sio? Sasa wamekuya wengine unena Imam Hussein peke yake amekuya, amemwona Mtume usujudu, yeye amefikiri ni yale masala ya shoti haya, meruka samba, mempanda yula maungo, amekuwa hutia makasia atakaende. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sikutaka kumuudhi. La ilaha illa Allah, sikutaka kumuudhi, ilibidi nirefushe sijida nimgoje mpaka yeye mwenyewe aamue kufanya nini, kushuka, ndio mimi niendelee na nini, na swala. Ya tatu, siku moja Mtume yuwaswalisha msikitini, mara aonekana pa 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 spidi swalisha jamaa, si kawaida yake. Allahu akbar, yani akadiri na wajibu tu, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, Allahu akbar, aipeka swala namna hiyo. Sahaba pia kanena, kuna nani jamaa yao? Walipomaliza akamwambia, ya Rasulullah, akasema nimesikia sauti ya kijana hulia na nina hakika mamake huko nyuma uswali hapa. Nimesikia sauti ya nani? Ya kijana hulia, na pengine amekuya na mamake hapa msikitini, mama huswali, sasa kijana amtaka nani? Amtaka mamake. Sikuweza kuvumilia kilio kirefu, nimrefushie swala. Nilifanya haraka swala ili mama apate kwenda kwa mwane, kile kilio kifanye nini? Kinyamae. Mtume moyo wake alikuwa hauwezi kusikia zilio za nani? Za vijana. Hizi dalili zina pande nyingi. Siko leo kwenye kuzungumza tangamano la Mtume na vijana. Hii mada mbali, alivyokuwa akiishi na vijana watoto, alivyokuwa akitangamana nao. Ninachotaka mimi tu, nataka mtukue kwenye hizi dalili kwamba vijana walikuweko wapi? Msikitini. Tutafanyaje mambo haya huku tuambiwa waepusheni misikiti yenu nini? Vijana. Kinachotakikana ndugu zangu, ikiwa hii hadithi ni sahihi ya kutuambia janibu masajidakum sibyana au majaninakum wasibyanakum, waepusheni misikiti yenu wandazimu wenu, ni masala ima ni kuwaepusha vijana ambao hawana mlinzi. Sio kila mtu kushika kijana wake mkono kwenda naye msikitini. Nazoona sema lazima tufasiri namna hii. Vijana wakuu ya kuwatwa wakaenda mbio msikitini, ungia mabirikani wakitawa nyamai, au ndo vijana wataka wakontroliwe. Na haya matatizo yako.
Jana utiwa tu msikitini, lakini kinachotakikana yatakikana vijana waletwe msikitini. Na mimi mawazo yangu hunena mara nyingi, vijana waletwe msikitini. Hata wakati wa juma hapa mkitaamali hutusumbua sana vijana kule nyuma, ingawa ndugu yetu mathalan Abdullahi wakikaza sana kwa watu ambao maana wamejitolea, huwa haswa hai tena ukumbe uketi kule nyuma kwa kucontrol vijana. Na wa ni'mal amal, wa ni'mal amal, si tusiwafukuze vijana msikitini kwa sababu hufanya fujo. Tusikimbie majukumu. Kufukuza nkukimbia jukumu. Mwenye wake ashike mkono wake, aketi naye. Utanisamee, nitaka kuambia leo pia baadhi ya tabia. Tuwateni tabia za kutenga tenga vijana, kwamba kule nyuma ndio kwa kuswali vijana, huku mbele kwa kuswali watu wazima. Lau wewe utakuya kuswali utasimama na mwano, hafanyi fujo. Ukimwambia nenda kule nyuma, wewe uko mbele, wewe umetuwekea chama gani kule nyuma? Fujo. Hata hii masala ya watu kuingia majumbani kula wakaekewa vijana sinia zao, ni tabia takatuziwate, si nzuri, kwamba wewe na mkeo na wano uweka sinia ya wano kando na yako na mkeo kando, si mzuri. Watarajia ule kijana akiwa hufanya makosa katika kula, nani atamfundisha? Watarajia zile adabu za kula kwa ule kijana kwamba ale kiliyoko mbele yake, asipeke mkono kutunda kisokuwa chake, asirambe mikono ovyo, ayue nini. Zitu hizi zote ikiwa hako kwenye mato yako, kwenye sinia yako, wamwambia baba hili usifanye, baba usirambe zanda, watu watakirihika, watako. Ukiwa hutoketi kumfundisha zitu hizi, atakwenda kufundishwa wapi? Pakutengwa ni mahala pamoja, ndugu zangu, aliotuambia Mtume ni malazi. Wakifika umri fulani watengeni kwenye nini? Malazi, wanaume na wanawake. Wewe wezi tena kulala na mwano chumbani, wewe na mkeo na mwano ana miaka fulani, watengeni hapo mahala pa kutengwa. Lakini hakuna kutengana kwenye chakula. Ikiwa nyinyi watu wa kula sinia moya, kulani sinia moya. Ikiwa watu wa kula kila mtu kisahani chake, mwala meza moya, kulani meza. Kula, mweke kijana chako ale, umuone anavyokula, anavyotasarrafu. Ngia naye msikitini, mweke pambizoni mwako, mwangalie anavyo nini. Utaweza kumuona kuswali ayua ama hayui, huswali sawa ama huswali nini makosa. Watarajia nyaka zote hizo, kisha atakuja kufundishwa na nani? Kwa hivyo maulamai watuambia kinachokusudiwa ni kuwawata vijana ovyo kuingia msikitini wakafanya fujo, wakafanya faudha. Hilo ndio Mtume analotukataza, janibu masajidakum sibyan, waepusheni vijana wakuya kufanya maro, utaona uteza koi kule. Hapa si mahali pa kuteza koi. Pia baadhi ya ulamai wanatuambia hofu katika masala ya tahara na najisi. Ikiwa vijana hawajajua kukontroli, mara akishikwa na nkoyo huikojo lea tu, kwa hiyo simuete msikitini, kwa sababu nitakuja kuzungumza masala ya kunajisi msikiti nkizaazaa. Kinajisika msikiti matar ni tatizo kubwa, mpaka kutahirisha na jukumu la kutahirisha. Lakini ikiwa wewe mathalan uko na yeye na kama hukojoa umemuhifadhi uzuri pia, ndo naye. Hata kama hukojoa umemvisha pempasi zake, umejua kwamba au mwanangu mimi mara aweza kushikwa na mkoyo, haneni, utamshopoka, utamtoka, mvishe pempas, mdhibiti vizuri, ndo naye msikitini. Wakitozowezwa kuingia kwenye hizi nyumba wakiwa na miaka mitatu minne mitano, watazoea lini? Tutaongoja wawe mabarobaro na ndevu zao ndio tuanze kuwatolea makambara kwa kuwashika kuwaeta? Wayeeni vijana wainukie kupenda misikiti, wayeeni vijana wainukie kupenda ibada. Na dauri hili limohupotea. Napenda kutanabaisha kitu kimoja. Dauri hili limohupotea kwa sababu katika mwi wetu wa Amu Ilikuwa wazazi sio wenye dauri hili, wakiweko ni asilimia ndogo. Dauri la kuyewa vijana kupenda misikiti ilikuwa ni dauri la zitu zinazoamkuliwa zuo za Qur'ani. Sisemi madrasa, kuna tofauti kwetu ukinena madrasa na ukinena nini chuo, kuna tofauti sana. Sisi, mimi mathalan nafsi yangu, mimi nimesoma chuoni Anisa, madrasa nimesoma Madrasatun Najah Swafa, lakini chuoni nimesoma Anisa. Mambo mingi ya kiprotokoli za kidini sikufundishwa madrasa, nimefundishwa wapi? Chuoni. Mambo mingi madrasa mfundishwa nahwu, balagha, sarfa, fiqhi, lakini practical na mambo kwamba kukhatimisha tausia, kusoma na bahani, kusoma maulidi ya Barazanji, kusoma Taiba al-Asma'i, ya arhamar rahimina, hizi zote tumefundishwa wapi? Chuoni. Hatukufundishwa madrasa. Ingawa watu leo wazidharau sana zile zuo, waziona kwamba zilikuwa hakuna kazi ifanyayo. Na zuo alikuwa hatufundishi Qur'ani tu. Zuo zetu zamani zilikuwa zikitufundisha Qur'ani, zilikuwa zikitufundisha mambo ya kidini ya kijamii yanayofanyika. Kwa hivyo kijana yoyote aliyosoma chuoni, hata kama kusoma madrasa, akiingia mahala kwenye maiti kukianda Yasini itakwenda nayo. Akiingia mahala popote penye tausia kukihatimishwa tapokea, ayua jinsi ya kufanya nini? Kuzipokea. Akiingia kwenye maulidi ya mfungo sita, zipokeo zote aziyua. Hatukufundishwa madrasa. Sikumbuki kama madrasa kulikuwa na klasi ya kufundishwa zipokeo za mfungo sita wala milango ya Simti Durar, ya kusoma Simti Durar. Sikumbuki mimi, miaka 9 amesoma madrasa. Hizi zote tumefundishwa wapi? Chuoni Anisa. Sisi tumetoka chuoni, hatujui nahwu wala fiqhi wala nini, twajua Qur'ani tu, lakini maulidi ya Barazanji usoma kwa moyo, Simtu Durar usoma kwa moyo, kasida zote ziulikanao katika tamaduni zetu za Kiswahili uzitoa kwa moyo, nenda mpaka mwisho. Taban sasa yao mmezisahau nyingi, labda nzilifanye kuzirudia ama tu refresh memory yani. Zingine zimepotea. Taban kuna zingine tulikuwa tukizisoma makosa makosa ujanani, tumekuwa kuzisahihisha utu uzimani, lakini tushazihifadhi. Kama kuna ile dua ya baada ya kusoma Qur'ani ile, kwa tukisoma ile kalamun qadimun, sio la yumallu. Sasa nikikusomea neno alikuwa tukisoma chuoni mtateka, yani sio kalamu kadimu la yumallu danada, basi jamaa utoa tu namna hiyo, huendelea wewe umeweza kuzihifadhi, lakini umeshahifadhishwa. Tatizo leo hizi zuo zimeshiwa wakati wake, zimepotea, ziko lakini dauri lake ni dogo. Zamani hakuna mtu, tukua eji yetu yote ndani kupita chuoni hapa. Leo kuna vijana kadhaa hawakwenda chuoni, ima waenda madrasa ama skuli ama hata hizi skuli za integration hizi zafundisha dini. Mimi siko kwenye kufundisha dini, hizi zina problem moja ambayo sijui tutaitatua vipi katika kulelea tamaduni za kidini na kuwafunganisha vijana na misikiti ambao nitaka kuya hapa. Zuo zilikuwa zina dauri kubwa saa zote, sikitini, sikitini, juzuni, sikitini, juzuni, sio alikuwa ukizungumza maneno hayo madihi sijui nini. Mimi sitaki kuangalia yale yafanywayo wala sitaki kuingia kwenye ikhtilafu, hili ni bid'a, hili ni haram. Nataka niko kwenye general, tuzizungumze zitu sote tukiwa ndani ya nyumba moja. Ulienda msikitini, ulienda ujuzuni, ulienda madihini, ulienda tareheni, ule. Saa zote wewe ni sikitini, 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 mpaka ukihesabu wewe ni kwa nyumba yako ya pili baada ya kwenu nini? Msikitini. Ambao vijana sasa siku hizi hawana. Na hii ni very dangerous. Taban usio kaniambia sasa ustadh tuzirudishe zuo, hazikubali. Si lazima turudishe zuo. Tubadilikeni na wakati. Lazima hata hizi skuli zetu na madrasa zetu zifikirie kurudisha baadhi ya mambo ambayo yatawalelea hawa watoto. Na ndio mara nyingi mimi na wazazi huko sana hapa. Kuna baadhi ya wazazi huya wakahulaumu kwamba hawaamini hapa kwamba hii ni madrasa yafundisha elimu. Kama hawasomi vijana, sababu yeye ana zitu azingoja kijana atarudi nazo nyumbani, amezizoea alikizipata chuoni.
Jana atarudi ayua dua ya kuingia choni, ayua dua ya kutoka choni. Kama mimi nasema hizi si elimu, hizi ni kuhifadhisha, na hakuna kitu rahisi kwa vijana kama hizi. Ukiwa kuhadaa watu kaweka vijana hizi wewe chuoni, kisha aza kutoka miaka 5 ukamfungulia raita hawezi kuisoma. Lakini masala mehifadhi dua, mehifadhi nabahani, mehifadhi ya rahama rahimina, mehifadhi kadhaa. Hizi watu hawazioni, ukwambia ni kusomesha dini bwana. Lazima usomesha dini. Lakini kweli liko tatizo, kuna hizi zitu za kimila na za kidasturi ambazo wewe umezoea nyumbani, sisi bado hatuna hizi zitu. Nimeshawaambia mara kadhaa walimu wangu na idara, lazima kuna baadhi ya zitu ziwekwe. Kama zamani sisi kama Hamisi, kila Hamisi chuoni tukisoma maulidi, sio mpaka tukakihifadhi kile cha ua. Zitu namna hii ni lazima katika maskuli zifikirie kuwekwa. Waila tutatoa vijana wako mbali culture yao na jamii yetu. Watakuwa huimba nyimbo za school, lakini nyimbo za culture zetu wakitoka hawezi kuingia. Namaliza, sitoke kwenye mada nirudi. Nataka nimalize hii mada leo, kesho tuanze ahkam. Katika zitu muhimu zilikuweko kwenye zuo zetu ambazo leo zimepotea, zilikuwa ni si zuo za kusomesha Qur'ani wala kufundisha utamaduni, bali pia ni mahala pa kufundishwa kazi za mikono kabisa. Kila mmoja akumbuke yeye kwake alifanya nini. Sisi kwetu tumeshona magafaa, tena magafaa kisawasawa na mwalimu wetu Allah yarhamuhu. Nimesoma kidogo kwa mwalimu Mkuza, sikusoma sana sana, nimesoma kwa mwalimu Bwana Khairi, Mwenyezi Mungu awarahamu wote kwa baraka ya Ramadhani. Kwetu ilikuwa tukifanya kazi na jineri, wakati jineri hapo Ifene, mambo ya pamba, ndio walikuwa tukishona majambi ya kutumika katika ile factory, ndio tukishona chuoni kwetu, yakietwa tukishona, tukiangata, tukienda nayo mpaka wapi? Jineri, tukaenda kuyapeka mabunda ya majambi. Ndio sijui alikuwa yakifanywa nini, yakifungiwa pamba, Allahu rasuluhu a'lam. Wakati ule alikuwa haziningi kiasi, ndio tukifanya na ukifundishwa kushona. Kuna zuo watu wakifundishwa mambo ya kalafati, sokota kalafati na nini. Kuna zuo mabanati wakifundishwa kutia zito kofia. Kuna zuo watu wakifundishwa kusuka makuti. Sababu zamani ilikuwa biashara kwetu mapani nini, hakuyaya na kuna watu kumimina kwa simiti, lakini mutatalabat, sisi shida yetu huchelewa kubadilisha nini zinazotakikana. Sinaambia leo utarudisha chuo kufundisha watu kusuka makuti, hayawi tena hiyo. Tuko problem yetu tuko hapa. Kama mfano sasa yao siku moja nilinena hapa Juma, tuna hoteli sisi tukezie mahamri chapati, mahamri chapati. Hatutaki kukalculate kwamba population na watu walioko Amu sio tena wale wa mahamri na nini, kwamba kuna na wala ukidheri, kuna na wala usima. Hakuna ya mtu wetu afikiria kufungua hoteli hizi. Yeye uona watu mba chapati na nini, kisha ukwambia kuna biashara kwingi mtu kula, tangia iye mtu kula. Na walioko wangia hoteli si watu wa chapati wala wa biriani, watu gani? Changes. Hii ndio mabadiliko. Kuwa na akili ya kuwa sharp, kubadilika, kuona soko yataka nini. Okezenda na ile leo sokota tambu yako duka lile leo ukaweka na popo hao wenye kula tambu na popo wako tena. Kisha unena maisha yamekuwa mabaya, hakuna kazi. Mambo yabadilika. Zinazovawa zafanya nini? Zabadilika. Zinazoliwa zabadilika. Badilikani jamanini. Hakuna problem ya kubadilika. Ilikuwa zile zile zuo wakati ule zikifundisha kalafati, majambi, kutia zito. Leo ilikuwa zafundisha electricity, leo zafundisha plumber, leo zafundisha nini? Haya mambo haya. Kwa leo mtu amesoma chuo akitoka aweza kuwa fundi wa spaki, amesoma chuoni akitoka aweza kuwa fundi wa mfereji, amesoma chuoni akitoka mfundi wa mbao, huunda zitando na kutia nakshi. Twende mbele. Na yakia takafundi wa mobile. Ni hamuyatia akili kwamba katika hunu muyi wa Amu kuna mobile ngapi? Kuna na kompyuta ngapi?
Kisha kuna mmoja katika nyinyi ufikiria kwenda kusomea mambo haya. Sisi upeka Mombasa, bidi kiharibika kompyuta yako upate rafiki yako ama nini uitume upeke wapi? Mombasa ukaitengeze. Na market iko hapa. Na hapa msikitini tusema kuna mobile ngapi? Sitaki amu nzima. Haziharibiki hizi? Hizi zetu zetu au huku haziharibiki? Ha? Huharibika. Wako mafundi wetu. Tanaambia huko mmoja pale sitaki kubahatisha, nitaka mtu amezokwenda kuqualify amesomea, utampa kitu accurate atakutengenezea. Sio masala ubahatisha bahatisha amekuharibia na kingine. Bako watu waanza kufikiria kwamba hapa kuna mobile nyingi na hizi mobile zaharibika na zitahitaji fundi, na mimi nianze kufikiria niende kasome mwaka miaka miwili nirudi kazi. Fanya kila siku wewe utaitoa mobile 6 7, mchaji kila mtu 200 300. Hizo ni senti ngapi? Hii ni nzuri zaidi kuliko kufungua kiduka cha zioo ukaketi na simu uchati na mbeo umeweka mobile wiki uzanya simu moja. Wajua kuna biashara utaziona ufanywa hapa langoni ni fashion, si biashara. Mimi kwa maoni yangu ni fashion. Sababu biashara ya kungoja mtu wiki uzanye simu moja. Kwa kadiri tu watu kwambia una duka la simu. Tumefahamiana jamani nini? Una duka la nini? La simu. Turudi kwenye mada. Doni na vijana misikitini. Lakini tuwekeni nidhamu. Na nataka kuambia watu, mimi sipendezwi na fikra swafu za watu wazima na swafu za vijana watoto. Watangamanisheni swafu moja. Sijui imetoka wapi fatwa hizi kwamba kijana lazima atolewe apeke swafu za nyuma. Na ndio hueta fujo, huanza kutiana kwa ngoto kule. Lakini lao watasimama mtu mzima kijana, mtu mzima kijana, mtu mzima kijana, mtu mzima, watafanya fujo? Watatiana kwa ngoto wakati wa kusujudu? Hawatiani kwa ngoto. Uko mbele yako mtu mzima ngine uko nyuma yake, watieni katikati, waone mwanzo nyinyi watu wazima ufanya nini, huswali vipi. Pili, wajione na wao wajiproud kwamba sisi ni juz'un min hadhihi umma. Wajua mahala pakubwa tumezopoleleka sisi, mtanisamee kidogo, ni kukosa kitu kinachoitwa uzalendo. Besikiza tu jamaa, hufanywa mazoezi ya jeshi, mambo yao hayo, si yetu sisi. Ewe si Mkenya? Hii yao yao, si yetu, yao. Hizi ni hisia. Kila mtu ainukia. Ukamwambia mtu jamaa, msikiti ono bamfadhili wata sofa hapa ina sofa na mashia wa kadha. Bamfadhili wape aoni msikiti wao, msikiti wao. Hayo mambo yao. Kila kitu sisi yao, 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 yao. Kisha ubaki sisi hatuna nini? Hatuna kitu. Kwa sababu ya malezi. Mwate kijana ajiproud angie ndani ya msikiti aseme hunu ni msikiti wetu. Ngia kwenye skuli sema hii ni skuli yetu. Achana na masala. Mi huambia cha Shia, cha Wahabi, cha Suni za unumui mwisho. Zote hizi ni asset zetu. Tana na hayo. Alojenga Sheikh Khalifa uko wapi hiyo? Ni asset ya nani ile leo? Ni yetu. Lakini itabaki kuwa ni yetu tukiwa tuko pale ndani, ha? Ikiwa hatuko pale ndani, ikaandikani pale mlangoni ya swahi ni yetu. Na hizi zote hizi mimi nawaambia, hizi private nini zianzishwazo, hizi skuli zetu, na twastahiki tuzisonge, tuzipige makamama ni zetu. Tukiketi na upuzi ule ya fulani ile ya fulani, kesho tutazipita nde kule, kama nyingi tunazozipita nde leo. Zilokiitwa Arab school sijui nini. Sikia ile polytechnic ilikuwa yetu. Ilikuwa yenu kwani? Sasa yamu kwa sababu ni unu upuzi. Uko fulani mi sendi, uko fulani mi sendi. Wengine hawataui wakia sheikh. Wewe utaamini sasa hivi kuna baadhi ya watu aweza kuya mwalimu mathala ataka nafasi ya kazi, sisi umwambia hapa sharti yetu tutakavaa hijab, kama tavaa. Hatoki kwenye dini yake kwamba amesilimu, kwa kazi atavaa. Kiingia pale kwenye geti atavaa, tangia atasomesha, akitoka kwenye geti atavaa hijabu, atakuatia kwamba Uislamu wako tuko mwenyewe. Mimi nitaka hiyo kazi, nitaka na hizo senti. Wako kadhaa tushafanya kazi nao sisi hapo. Lakini wewe ukitizie Ule nani, ule Wahabi, ule Shia, sio kule nani, sio kule nani, namna hiyo. Kisha zote zitakuwa si zetu. Wateni vijana wahisi hizi zituo ni zao, na hamuwezi kukuza hisia hizo mpaka muwafanye wao ni simandia wazungu ni part na nini, na hata baadhi ya mambo washirikisheni. Mfano huandawa, wapangeni vijana watatu wanne, ndoni muandae nanyi, wafundisheni kutukua majukumu, wafundisheni kuwajibika tangu majumbani mpaka huku ndani. Kama kule nyumbani wafundisheni kutandika zitanda, wafundisheni kupea, wafundisheni kukuna nazi. Hakuna masala hii kazi ya mwanamke, hii kazi ya mwanamume. Imam Ali amefagia bwana, amepiga deki Imam Ali. Imam Ali amepiga ondo nyumbani, akipiga deki kimsaidia mkewe Fatima Zahra alayha salam. Sisi tuna ile tabia, mtu aweza kuwa pengine mamake hakuruzukiwa kijana wa kike, muko nyinyi barobaro wawili watatu, mkamwata mamenu mpaka ni mtu mzima hupasuka moyo, kwa sababu ati wewe mwanamume nno huwezi kushika kiazi kukata. Mbona ukienda boarding kufanya? Mbona ukipata maisha kihakika utakapokupambana na nana utaingia jikoni umpikie? Ngiani jikoni msaidie wazee wenu bwana. Watu wazima saa nyingine na saumu hizi utapata mama upigana na zungu na jamaa ungia magharibi wa kila tu, kwa sababu yeye mwanamume. Sidhani kama kuna mtu tapungua uume wake hata kwa sababu umeketi jikoni umetaua mtee. Kiwa unayo unayo tu. Masala mengine. Kiwa mwenye nalo unalo, sio kuwa nalo hana. Taua mtee, pika ziazi, fanya utakacho kufanya. Alo nalo analo, na sio kuwa nalo hanalo, yamezie. Vijana waeteni misikitini. Mwisho, wanawake. Kweli katika Uislamu mwanamke ameambiwa aswali nyumbani, na swala yake ya nyumbani ni bora kuliko swala ya msikitini, lakini hajakatazwa. Sharti tuelewane, hajakatazwa, bali aliulizwa Said Ali Khamenei, aliulizwa hizi fadhila ambazo zimetajwa za msikiti kwamba mtu akiya kuswali msikitini ana thawabu kadhaa, sijui kadhaa ana thawabu kadhaa, hizi ni za wanaume tu. Yani lau yale masala ya hatua yale nilozihesabu nyuma, lau mwanamke tatawadha nyumbani kwake, atoke atembee mpaka aye msikitini, zile zilizotajwa ni za wanaume tu. Akanena la, ni za wanaume na wanawake, kwa sababu Uislamu ni dini ya wanaume na ya wanawake. Bali nataka niwasomee hadithi waume wenye wake. Hii hadithi Mtume azungumza na nyinyi moja kwa moja, ikiwemo na mimi mmoja. Mwenyezi Mungu atuambia, Mtume atuambia, Mungu amewapa uwezo wa idhni za wake zenu. Hiyo ni authority mmepoa, ni power hiyo mmepoa. Mwanamke asitoke kwenda mahala mpaka kwa idhni yenu. Lakini Mtume atuomba. Maombi ya Mtume utayafanyaje jamani? Mtume atuomba. Idhni tunayo ya kumwambia mwanamke huna ruhusa kutoka kwenda msikitini wewe, swali hapa hapa, unayo hiyo na hafai kukhalifu. Lakini Mtume atuambia, na waomba, la tamna'u nisaakumul masajid, musiwakatazeni wake zenu kwenda msikitini. La tamna'u nisaakum almasajid, musiwakatazeni wake zenu kwenda msikitini. Japokuwa mimi niliwaambia wabuyutuhunna khairun lahunna, majumbani kwao ni bora kuliko huku nje, lakini wakitaka kuwaomba ruhusa wendao misikitini kuswali juma, wendao kuhudhuria darasa, na waomba msiwakataze. Hadithi ya pili asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, idha sta'dhanat imra'atun ahadakum, akitaka idhni mwanamke kwa mmoja wenu, akia kuomba ruhusa, ila almasjidi, kwenda msikitini, fala yamna'ha, asimkataze. Mkeo, binti yako amekuja kuomba ruhusa, nataka kwenda msikitini, kuna darasa, nataka kwenda nini, Mtume akwambia usimkataze. Ipo haja katika mabadiliko yetu Tuwaregeshe wanawake misikitini. Mimi sisemi tuwalete, walikuweko misikitini wanawake katika historia yetu nyuma, wakatolewa, ikatukuliwa jamii mzima ni dori la mwanamume, mwanamke ni mtu wa kufuata. Leo imekuja kubainika kwamba wanawake ndio wenye role kubwa katika jamii. Hizi hutuba zote za miamko tuzizungumzao katika majuma, katika madarasa, ikiwa ujumbe hunu, ikiwa awareness hii haijafika moja kwa moja kwenye kichwa cha mwanamke, bado moyo wa jamii yetu haujaguswa. Lazima tuende bega bega kwa bega sisi na wao, na lazima tufikirie. Maanake ilikuwa imefika hadi hata katika kujengwa misikiti yetu hakuna kabisa kufikiriwa kwamba kuna nafasi ya kuya nani mwanamke. Mwanamke alikuwa shakatiwa shauri, wewe huna alaka na misikiti wewe kabisa. Na kuna baadhi ya zitu zimepoa mambo mpaka kuzidi kiasi. Hilo swala la tahara ya mwanamke, kama mwanamke maisha yake ni najisi. Mwanamke si najisi bwana, ile ni ada tu, ni adha. Mwenyezi Mungu anatuambia wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha, ni kama homa, ni kama mafua. Kama wewe ushikwa na mafua yakakutoka, bas ana hukumu tu fulani, akiwekwa kwenye mambo yale hafai kufanya mambo fulani, sio huepushwa na jamii akatengwa, wewe usende la. Nakuja kuyazungumza. Mregesheni mwanamke msikitini, ndugu zangu, ni muhimu sana tuwaregeshe, hata kama ni kuambiwa kupiga debe, na tuambiwa kupiga debe, lakini pana umuhimu sana tufanyeni kampeni ya kuwaeta, na katika kila mambo tunayoyafanya yanaweza kufanywa pamoja, tufanyeni pamoja. Na si lazima kumleta mwanamke msikitini. Sikilizani jamani, ni muhimu sana. Si lazima vae tu kushirikiana na sisi, waweza kuya wao kwa yao. Si tuko sawa jamani? Sio ati tu kiwa sisi uswali nyuma wao waswali nyuma yetu, kiwa sisi mathalan tuna darasa na wao wae wafanye nini, wasikize. Na wae wao, yani tutengeneze na leadership za kike. Leo kwa kuna na mashekhe wako misikitini na wao hutoa nani? Hutoa darasa, wasikize wanaume na wanawake. Kwani sisi hatuwezi kuelewa na mwanamke? Kwani hatuwezi sisi kuelewa na mwanamke? Kuna wanawake wamesoma ndugu zangu jamani. Kuna wanawake ni mijitu imesoma kisawasawa. Ikiwa sisi tuliona mwanamke hawezi kusoma, tukamnyima kwenda chuoni, tukamnyima kwenda madrasa, na akaambiwa risala na safina humtosha. Kuna watu hawako kwenye fikra hizo. Kuna wanawake ni mujtahidat, ha? Wamefika daraja ya ijtihad, ha? Wako wanawake wamefika kiwango cha kufanya istimbati ahkam sharia. Hapa huu dunia yetu hii, sikwambii tarikhi mimi, sikwambii alikuwa ndugu ya Imamu Shafi wala nani, nakwambia hii hapo Masri, nenda Qum Irani, nenda Iraq, utapata wanawake somi na wana makalati na wana kila kitu, wana buhuth, wana researches wamefanya, zimeandikwa kila aina, wanawake wasomi. Ala kulli hal, mregesheni kijana mtoto msikitini, mlindeni, mtengezeni mazingira. Bali mmoja katika maulamai wakubwa aliotunga kitabu msikiti sema, katika kuwadharau kwetu msikiti vijana zetu, hata sisi hapa Swafaa, katika kuwadharau kwetu vijana, mpaka tukiweka mifereji ya kutawadha watu wahesabu kwamba wao watakuya wataipata ama hawaipati. Mmoja mene bana, hiyo ukweli ni ukweli, sio lazima tu unene. Anaandika sawa katika kitabu unazozirudia, amenena katika kutoa hisabu kwetu vijana, paka baadhi ya zitu za kutumia msikitini wao hawakuhesabiwa kwa dalili hawazipati. Mashelfu ya zitabu pengine yamewekwa, hakuhesabiwa kwamba kuna kijana pia naye atataka kutunda kitabu kufanya nini, kusoma. Choo, mahala pa kutawadha, zote hizi haihesabiwi. Sema hii ni kuonekana hii dini yetu ya Kiislamu si dini ya vijana, si dini ya wanawake, ni dini ya watu wazima. Kisha tuwataka watu wazima ambao hatukuwapata vijana wawe wamenyoka. Sharti haya mambo uinukie nayo. Ikiwa hukuinukia nayo uzeeni huwezi kuyafanya. Ni taabu sana ndugu zangu. Ndio tutabaki tu kupiga mayowe, mwisho tutanena nasiswali, nasiswaliwe kama hakuswali na wala nguo hakunena maneno haya.
Atakuwa yeye alikuwa haswali, hakuzowezeshwa kuswali yule. Wataka kumnyima yeye ashakufa tu usimswalie. Itamsaidia nini? Itakudhuru wewe, yeye haimsaidii kitu. Na hii ni nukta mbaya moja sana napenda kuwaambia. Hakuna fikra hizi ha? Mtu ambaye hunena la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni Muislamu, hajaritadi, hakuswali hata siku moja, lazima muingize msikitini, mufanye nini? Munswalie. Lazima. Lazima ndugu zangu. Mtu ambaye haswaliwi ni nani? Ni kafiri, na ambaye amethubutu amertadi, waliyadhu billah. Lakini mtu nafanye maasia, nani atakao kufanya? Maadamu yeye ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, siku akifa lazima tumswalie. Wala ile swala haina alaka kabisa na yeye. Nataka kuwafahamisha ile yetu sisi tulioko hai, na tukitoswali tupata madhambi sisi, si yeye. Na tukitoswali twapata madhambi sisi sote, sio yeye yule maiti. Wala sala ya maiti haimbadilishi muovu kangia peponi wala nini, haisaidii kitu. Ni wajibu tumeambiwa. Mwisho namaliza, kuna suala, kuna mtu aliniuliza fupi kwamba kuna masajidi ni misikiti, nimefasiri mimi. Asema yeye amesoma kuna aya katika Qur'ani, Imam Sadiq au Abu Abdullah alifasiri wa anna almasajida lillah, ziungo za kusujudia saba ni za Mwenyezi Mungu. Sema kuna uhusiano gani baina tafsiri hizi mbili? Hakuna uhusiano, bali kuna mijadala mirefu. Hata hii hadithi ina mjadala katika kufasiri masajid kwa ziungo. Lakini kitu ninachotaka kukwambia, kuna hadithi kutoka kwa Imam Sadiq asema Qur'ani ina matumbo. Qur'ani ina matumbo. Si tumbo, ina matumbo. Aya yaweza kukubali tafsiri tatu nne, na kukubali tafsiri moya haimaanishi kuzikataa zile nyingine. Yaweza kuwa tumbo lake ni pana yanwa zote. Na hii ni mada ndefu katika elimu. Sio ukaona wewe umeitumia aya kwa tafsiri hini, ukamsikia shekhe mwingine ameifasiri aya ile kwa tafsiri nyingine, ikawa utaweka zita imani ile ama ni hini. Zaweza kuwa zote hazigongani na utaregeshewa zote kwenye maana mamoya. Ukipata wayu wao kuifasiri Qur'ani, aweza kuambia hiyo tafsiri yako na yako na yako zote zarudi kwenye tafsiri ya kimsingi, kwenye tumbo. Ndio hilo. Hawa wote mvana kutoka kwenye tumbo moya. Sasa tu ni mathalan aya imekuya, tukitaka kuzungumza kama mfano Kiswahili, imezungumza wakirimuni mafukara, wakirimuni, akrimul fuqara. Neno kukirimu, ndugu zangu, kama mafhum lughawi ni pana sana, laweza kutekelezwa kwa mifano zaidi ya 100. Katika kumkirimu fakiri kwenda kumpa nini? Msaada. Ni kumkirimu ama sikumkirimu? Katika kumkirimu fakiri ni kutomdharau na ukaketi ukala naye, ni kumkirimu ama sikumkirimu? Katika kumkirimu fakiri ni kumsomesha, ni kumkirimu sito kumkirimu. Sasa huyu aweza kujua akrimu ulama fuqara, akaifasiri kuwapa senti, akaya mwingine akaifasiri kuwapa zitabu, akaya mwingine akaifasiri kuketi kula nao. Wote kakwambia nyote hamujagongana, zote hizo zarudi kwenye maana nini? Ikram, zarudi kwenye tumbo moya, au nzijana tu ametoka ndani ya tumbo. Na hii ndio anaotuambia Imam Sadiq, walil Qur'ani butunun. Qur'ani ina nini? Ina matumbo. Sharti wao kuitapisha. Tapisha ukaitoa, ukaitapisha ukaitoa, ndio waweza kuwa ukaona aya ufasiri kana hii fasiri mpya. Kwa maana ule ameweza kutapisha kipia ambacho walizotapisha nyuma bado hawayaziona. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.